Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hujambo na karibu katika dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni April 10 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kukorezwa kwa wino mkubwa kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Na shukrani sana wewe ambaye umesha subscribe channel hii, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuangazia magazeti ambayo ninayo mezani kwangu. Ninalo gazeti la Champion, ninalo gazeti la Mwana Sport, ninalo gazeti la Wamachinga Sport, pasipo kusahau gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani. Na tukianza dukuzi huo leo kwa kuweza kuliangazia gazeti la Champion tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inamuonesha kocha wa kikosi cha Simba, na habari hii inasema siku sita kabla Robertinho atupa dongo zetu Young Africans, atamba asiwaogopi, rekodi yake yampa kiburi, awafanyia maamuzi magumu Young Africans. Katika ukurasa wa 7 na ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika kuelekea April 16 ambako Young na Simba au unaweza kusema dabi ya Kariakoo itaenda kupigwa kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kocha mkuu wa kikosi cha Simba ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba hawaogopi na yupo tayari kwenda kupambana dhidi ya Young Africans katika mchezo huo ambao utaenda kuamua nani aweze kutoa ubingwa kunako ligi kuu Tanzania bara. Endapo Young Africans atashinda mchezo huo, basi moja kwa moja atakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kukimbizia na kuweza kutetea taji lake la ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Habari hiyo imeweza kuandikwa katika ukurasa wa 7 na ukurasa wa 6 wa gazeti la Champion. Champion linaandika Baleke ampa pressure kocha wa Azam FC, Master wamtibua Kaze, atoa onyo Mayele, atuma salamu zito Simba. Katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Champion, sasa tuweze kuliangazia gazeti la Mwana Sport, gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kujiri kunako gazeti hili inamuonesha hapa kocha wa kikosi cha Simba pamoja na Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka huyu. Habari hii inasema Mdaziri waleteni hao Young Africans, awaandalia dawa yao, amalizana kwanza na EFFC kunako mchezo leo. Ni katika kuelekea ligi kuu Tanzania bara ambako Simba na Yanga watakipiga Jumapili ya April 16 kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kocha huyo wa Simba ameweza kusema yupo tayari kwenda kupambana na Young Africans. Habari nyingine kunako gazeti la Mwana Sport inasema Baka amshtua Nabi, huku Baleke kule Yakuba achekelea vita iliyoanzishwa pigwa mkwala. Ligi kuu Tanzania bara hapo kesho kuweza kuendelea, Young Africans ikimkaribisha Kagera Sugar kunako uwanja wa Azam Complex majira saa 10 na majira saa 1 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huu utaenda kuchezwa kunako uwanja wa Azam Complex. Katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Refa wa dabi huyu hapa, huyu Haaland ana bara EPL, gofu taifa, mambo moto. Katika ukurasa wa 13 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jordan amkubali Mzize, Baresi sasa ataka zote. Katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwana Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia awapa kongole Fountain Gate kwa kuweza kuibuka kidedea kombe la Afrika. Makocha Simba na Yanga wafichua mbinu za kuimaliza dabi. Tanzania Prison yaivurugusha Ruvu Shooting 3-1 katika uwanja wa Sokoine. Simba kuivaa tena Ihefu leo hii. Dodoma Jiji yatoa sare ya 1-1 katika uwanja wake wa nyumbani dhidi ya Coastal Union. Na kiungo wa zamani wa Simba afariki dunia Morogoro. Katika ukurasa wa 14 na ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Nipashe ukurasa wa mwisho ambako taarifa za michezo huwa zikipewa kipaumbele, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Robertino ataja silaha za ushindi ni wakati Simba ikiwavaa tena EFFC kabla ya kurudiana na Young Africans pamoja na Wydad Casablanca. Afunguka mazito kuelekea katika mchezo hiyo ambayo ameweza kuitaja kwamba ni michezo migumu na Simba wapo tayari kwenda kupambana na kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi, kwani anakiamini na yupo tayari kuweza kuipambania nembo ya Simba. Kaze alia na kiwango kibovu Young Africans FA. Madrid yasogeza ubingwa Banea. Katika ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huu ndio mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Mimi sina la ziada, nikutakia siku njema na usikivu mwema wa vipindi vyetu ambavyo tunaviweka katika channel hii. Asante na kwaheri.